Nakuja binamu yangu jamani, mume wangu kipenzi, Huba, umependeza leo.
Inatosha basi binamu, eh? Kama nakuona vile ulivyopendeza. Wai basi nje hapa tuondoke.
Nakuja lazizi wangu, nakuja huba langu la moyo, binamu yangu wa damu, nakuja mume wangu jamani, nakuja eh? Namalizia tu hapa, nakuja mume wangu, sawa binamu jamani, binamu wake mimi jamani, nakuja mume wangu kipenzi, jamani, mume wangu huba langu binamu.
Fatuma mke wangu, kumbe una maneno mazuri ya mapenzi eh? Lakini hujawahi kuniambia hata siku moja mimi mume wako maneno kama haya. Cha ajabu unamfikishia binamu yako. Nisikilize Fatuma, hayo maneno nilikuwa unaniambia mimi, naona ungepata hata sawabu. Mitihani, bebi, eh? Huba. Kweli? Kai,
Naam.
wewe ni mwanamume kama mimi, na siku yote unaweza ukaja ukapata mke. Sijui utajisikiaje endapo utafanyiwa kama unavyonifanyia mimi. Naomba tuondoke.
Niache!
Unasemaje wewe?
Inakuuma eh? Mimi huyu ni binamu yangu, mpenzi wangu, mume wangu wa maisha. Wote wataniacha, wote watanipa taraka, lakini huyu hawezi kuniacha. Unaposikia binamu ni kinyama cha hamu, walimaanisha.
Mke wangu mimi sio mtu wa kuuzwa. Wewe unamuuza mimi mke wangu?
Wewe unaniziaki, yeye mwenyewe akija hapa ananiziaki. Wewe ndio tegemeo langu, lakini wewe umekosa, umeshindwa kwa upande wangu. Kosa langu mimi liko wapi hapo jamani?
Wewe kama mume wa Fatuma, inakupaswa kutambua wajibu wako kwa mkeo.
Shika adabu yako, kuwa na heshima na mimi, sawa eh?
Fatuma amezama kwenye penzi zito la binamu yake.
Kuna nini Fatuma eh? Jamani, hebu niambie kwanza una nini? Kuna nini? Kuna nini kwani jamani? Unaniua mdogo wangu na pressure. Kuna nini hebu niambie? Eh? Kitu gani? Kafanya nini? Pole mdogo wangu. Usiendelee kulia, utawajaza watu hapa. Umeelewa?
Hebu niambie kuna tatizo gani? Eh? Ukiendelea kulia tu kuna sababu gani? Hebu niambie shida iko wapi?
Dada, nilikuwa sijakuambia tu.
Sawa, sasa niambie. Nataka kusikia nini unataka kuongea.
Shemeji yako na mwanamke mwingine dada. Na amempa mimba dada.
Amempa mimba? Sasa kama kampa mwanamke mimba ndio unakuja unalia eh? Sasa hicho ni kitendo cha kukaa tu na kuzungumza, na maji yakishamwagika hayazoleki, mdogo wangu.
Kinachoniuma zaidi, yule mwanamke anakuja kunitambia.
Fatuma, nakuomba samani. Fatuma, Bandala yupo?
Za saizi
Salama. Maana nimekuwa nimevurugwa.
ndio hiyo mimba mwenzetu inakusumbua.
Sina maana hiyo. Fatuma, mumeo yupo au hayupo?
Wa nini?
Mayasa sio Fatuma. Naomba uniambie. Yupo hayupo?
Ametoka.
Ametoka. Sasa basi nakuachia salamu uje kumwambia. Kama kweli ametoka. Naomba mwambie Bandala nitafute.
Kwani kafanyaje? Niambie tu, mimi ni mke wake, la kwake la kwangu.
Yaani nampa kutwa nzima hii. Asiponitafuta msije mkaona mimi mbaya. Tumeelewana?
Du. Eh bwana. Ah, ala kumbe maji hapo eh. Tulia wewe, tulia dadangu, tulia. Tulia hivyo hivyo. Ah, ala dadangu, hapa nina bonge la dukuduku limenikaa na karibia miezi 6 lipo hapa. Sasa leo naamua ile dukuduku nikugee dukuduku lako ukae nalo wewe mwenyewe. Japo yule jamaa kanipiga biti na ikalehani hapa maisha yangu ili nikusaidie wewe.
Wewe naye tena huishii maneno.
Ni kweli na maneno mie. Hivi jana Mayasa hajaja nyumbani kwako kweli? Amekuja eh? He. Sasa basi, hala ile mimba unaiona tumboni kwa Mayasa imetengenezwa na Bandala mumeo.
Unasemaje wewe?
Shuku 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 shu. Hala nakwambiaje, nimemkuta kwa macho yangu Bandala.
Mayasa, Mayasa,
Abe. Nini lakini jamani?
sasa ndio umefanya nini Mayasa rafiki yangu eh? Sasa umekuja nyumbani ili iweje? Wakati mimi nimekwambia acha niende nyumbani, mimi nakuja. Sasa umekuja kule rafiki yangu, yani kila kitu.
Nisikilize Bandala. Wewe unataka nifanye nini? Eh? Unijali asubuhi, unijali mchana. Ni yako nini?
Mayasa. Kwa maneno yote kwa ajili ya hiyo issue. Mayasa, mimi kama nilikuwa sikupendi nilikuwa sije hapa kwako. Mimi najua una mimba yangu, eh? Kwa nini nikutelekeze na mimi muda mrefu natafuta mtoto?
Mimi naona wewe unanichezea akili. Kama uitaki mimba, ni bora nitoe.
Mayasa. Unafika vipi tena mambo yako kutoa mimba? Achana na kutoa mimba bwana Mayasa. Kwani mimi nimekukosea nini? Mimi nimekataa hiyo mimba. Eh? Achana na hiyo mimba.
Bado hujanishauri. Wewe unanichanganya mafaili, si ndio? Mwanamke wako si mkeo unamjali. Kwa nini mimi usinijali? Eh? Nina ujauzito wa nani hapa? Hapa kijijini ujauzito wa nani kama sio wewe?
Sasa Mayasa, mimi nimekataa. Please usitoe hiyo mimba. Naomba usitoe hiyo mimba. Mimi nahitaji mtoto Mayasa.
Ah, nisitoe mimba. Kwa sababu unaweza kuhudumia ndio nisitoe mimba, si ndio? Huwezi kuhudumia.
Ala, kumbe wewe tayari eh? Hongereni kwa vizuri.
Tayari nini?
Ala, si kama unavyoona yule tayari yule kabisa. Tayari.
Wewe sikiliza. Sikiliza Mpemba. Hiki ulichokisikia hapa au ulichokiona hapa ukiache hapa hapa. Ole wako nikisikia mitaani au nikisikia sehemu yoyote pale, nitakuumiza Mpemba.
Ala, ndugu yangu Bandala, kwa hilo hata usijali, ondoa shaka. Kwa sababu gani? Mtoto wa kiume, cha kwanza nguvu za kiume, cha pili ndio ajitume. Hey, sasa inadhihirisha kwamba wewe kweli unazo nguvu za kiume.
Ah, wewe unaongea vitu gani wewe?
Ndio hivyo.
Ondoka.
Bandala, wewe mwomba. Ya kilo zako. Hey. Bandala huyo ndio mambo yake anayofanya huko kwa Mayasa. Ushenzi mtupu. Nikaona kwa nini langu lohoni na kubagia hilo.
Mume wangu hata hawezi kufanya hivyo. Mume wangu hawezi kumpa mimba Mayasa.
Eh.
Alafu siku nyingine ukiwa unampelekea mtu maneno, jiulize na ule mtu atayapokeaje.
Ala, siku zote umuhimu wa mtu unaonekana pale kipindi hayupo. Aibu naona mimi. Haya. Tanikumbuka. Ala, na majini ya tafiti. Kumbe yangu mdudu. Na kweli lakini.
Mke wangu, mimi natoka kidogo. Ila hapa sina hata shilingi 10. Kwa hiyo cha kufanya, kile kiporo kilichobaki jana cha ugali, kwa hiyo utachagua kama kuchoma au kuchemsha, utakula. Wacha mimi niende kwa Mavuge kidogo.
Mume wangu, toka lini ukanifundisha jinsi ya kupanga bajeti? Mimi mwenyewe naelewa. Mwaka huu tumelima na hakuna tulichopata. Lakini kinachoniuma, kwa nini mimi nile ugali wa jana na wakati kuna mwenzangu anakula vizuri?
Unamaanisha nini?
Hapa kijijini kila mtu anajua kuwa Mayasa ni ana mimba. Na ile mimba ya Mayasa ni ya kwako. Jana alipokuja kukuulizia nikakwambia na ukakataa kata kata.
Fatuma, kuna watu wanakushika masikio. Mimi na Mayasa wapi kwa wapi? Mimi ni wa kutembea na Mayasa?
Mbona unanikosea? Unanikosea Fatuma. Sitaki univunjie heshima. Mimi naona kama wanakusanifu tu. Au masuala ya mimba, wamekuwa na wewe miaka mingi, ushiki mimba hapa kijijini. Au unataka ukitema mate, ndio labda wanakusanifu. Sasa ili wafunge midomo, hebu shika mimba basi. Hata kushika mimba. Ukishika mimba utawafunga midomo. Hawataongea tena. Hebu tathmini basi. Kaa fikiria kwa umakini hilo swala. Beba mimba.
Asante kwa matusi yako. Mayasa! Mayasa! Mayasa!
Nani mwenzangu? Nini jamani? Mbona unaniangalia hivi yani unanifananisha na kama kinyago? Shida nini?
Wala sikuangalii kama kinyago, lakini naona aibu sana kwa msichana mdogo kama wewe kwenda kubeba mimba ya mume wa mtu ambaye hata hajakuchumbia wala kukutolea posa.
Hata mimi pia naona aibu sana. Mwanamke kama wewe kukaa kwenye ndoa miaka 2 hujabeba ujauzito. Laiti ingekopo mimi nishadai talaka zamani tu, nipo nyumbani. Mgumba wa kijiji wewe.
Mayasa, Mayasa, kumbuka wewe ni mwanamke kama nilivyo mimi, na yule Bandala ni mume wangu, tena mume wangu unayempenda. Usimuone mweupe vile ukaona yupo yupo tu. Yule amenioa tena kwa ndoa, amenitolea mahari. Mayasa,
Koma na ushike adabu yako. Kidole iko kwenye tumbo langu.
hiki hapa na kunyoshea, hiki hapa na kunyoshea, na hauna cha kunifanya
Fatuma, umekuja kieli, umekuja kishari kwangu.
kivyo vyote vile, kiheri au kishari.
Nisikilize Fatuma. Kama kweli mwanamke wewe ulokamilika, ungemtunza mume wako ndani. Mbona amekata kamba akaja kwangu? Kwa nini yani? Ujiulize una kasoro wewe.
Muone ile wigi lake.
We, wigi ndio nilomposti, yani nimemposti kwa wigi mume wako ndo maana akaja kwangu. Upo na hili six nyonyo ndo lilomfanya mpaka nikamvutia akaja kwangu. Sijampa mimi network au convince, nikamconvince akaja kwangu. Upo.
Namuomba Mungu Mayasa, siku ya kujifungua ujifungue salama. Mayasa, ujifungue salama na Mungu yupo. Mimi sio kama napenda kukabila kuzaa na wala sijamkosea kitu Mungu. Mungu atanipa mtoto Mayasa. Unafikiri kuwa na mume wa mtu kitu rahisi eh?
Kidole hicho. Fatuma, kidole.
Hiki hapa na kunyoshea, na kunyoshea hiki hapa na hauna cha kunifanya. Hii sehemu unaingia hii Mayasa, nitakufanya kitu wala kijiji wote watanishangaa Mayasa. Mimi ndo Fatuma.
Bandala, toka, toka, toka. Pita.
Wewe Mayasa.
Toka, toka nyumbani kwangu, toka.
Sasa nini Mayasa?
Toka Bandala.
Nini? Vipi? Mayasa. Una matatizo gani mbona unanifukuza?
Tumbo.
Tumbo limefanya nini?
Mke wako amekuja amenipiga sana. Afisa kibaya zaidi anasema kwamba mtoto wangu anataka afia tumboni. Hiki ni kiumbe cha haramu.
Amekupiga?
Ndio amenipiga. Tena amenipiga mateke kabisa ya tumbo, ngumi za tumbo, maana hata angenipiga huko mgongoni kuliko tumboni.
Nisikilize Mayasa. Kama amekuja hapa Fatuma kukupiga, basi hilo swala niachie mimi. Sawa? Mimi nitaenda kumfanya kitu cha ajabu.
Kwa hiyo yeye kutokana yeye mgumba, kwa hiyo anataka kuja kupiga wewe kwa sababu una mimba yangu, basi yeye kinamuuma sana. Eti sasa kaa hapo hapo. Si uko vizuri sasa hivi? Eh? Eti uko sawa? Nisubiri. Ngoja nikamuonyeshe. Ataona.
Fatuma, nilikwambia mimi usitaki kushindana na mimi. Hapa kwangu umefeli. Utakula jeuri yako.
Fatuma! Fatuma! Fatuma!
Abe mume wangu. Mume wangu, mbona kama ugomvi?
Naomba uniambie. Sawa. Ni kitu gani kilichokutoa hapa hadi kwa mke mwenzio ukaenda ukapigana naye wakati unajua yeye ni mjamzito? Hutaki nipate mtoto eh?
Mke mwenzangu. Ah, kumbe umeoa. Haya, umemoa lini yule? Lini umemtolea barua?
Wewe una kichaa nini? Si anakusaidia kazi?
Kumbe siku zote hapa nakuuliza, anakuja kunifanyia fujo, unakataa. Kumbe kweli.
Wewe mwaka wangapi sasa hivi una hata mtoto? Wacha niitwe baba. Sawa eh? Nisikilize. Mwanzo leo na mwisho leo. Nisikie umeenda kwa yule mwanamke umeenda kumpiga. Nitakunyonga yule mwanamke.
Kumpiga? Yaani mimi nimeenda kumpiga yule? Wewe unanizihaki. Yeye mwenyewe akija hapa ananizihaki. Wewe ndio tegemeo langu, lakini wewe umekosa, umeshindwa kwa upande wangu. Kosa langu mimi liko wapi hapo jamani?
Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe yule hakujui wewe? Hakujui? Wewe unajiliza? Unajiliza? Sasa subiri ulie kweli. Kweli hapa. Mungu wewe, nakwambiaje usirudi? Na yule ndio mke mwenzio. Mimi nina shida ya mtoto bwana. Wewe unakaa miaka yote unataka mtoto hapa. Mpuuzi wewe.
Hey. Sasa kama yeye kosa ni la kwake, mimba mtie yeye mwanamke afa kupiga, kosa lako liko wapi? Mimi yule Bandala namweza. Sasa subiri, yote nitamaliza mimi. Hawezi kukupiga na hawezi kukunyanyasa hali ya kuwa wewe hapa kwangu mimi sijakufukuza. Umeelewa? Muda wote na masaa yote hapa kwako unaingia, hapa ni kwako. Unanielewa? Sitoelewana naye. Subiri. Wewe nyamaza kimya. Huu mziki hauwezi kuuzima. Mimi naye tutaonyeshana.
Dada, kumbe mume wangu kaja, mbona hujaniambia? Mume wangu.
Kazi.